Mambo vipi? Habari ya mapambano. Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku, safari ambayo inaanzia nyumbani, kupitia mradi wa kuku na bustani, safari ambayo inaanzia nyumbani. Nikukaribishe sana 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 sana. Tutakuwa na muda mzuri ambao tutajadili kuhusiana na adui namba 4, kuhusiana na adui namba 4 ambayo tunasema ni lishe na chakula. Adui namba 4 ambayo tunasema ni lishe na chakula. Leo tuko day 10, siku ya 10 katika mwendelezo au mfululizo wa mafunzo yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku. Nikukaribisha sana. Tuliangalia kuhusiana na mbegu bora kama adui namba 1, tuliangalia kuhusiana na eneo la kufugia kama adui namba 2, lakini pia tuliangalia kuhusiana na udhibiti wa magonjwa kama adui namba 3. Leo hii tunaangalia adui namba 4, lishe na chakula. Moja kati ya kitu ambacho kinakatisha tamaa watu wengi, watu hawapati faida au watu wanaacha miradi, ni kwenye eneo la lishe na chakula. Nasema hivyo kwa sababu asilimia 65 mpaka 75 ya gharama ya uendeshaji wa mradi wa kuku ni lishe na chakula. Usipokuwa na mikakati inayoeleweka, usipokuwa na mikakati thabiti kuhusiana na lishe na chakula, hauna mradi. Na faida kubwa kwenye hizi biashara za uzalishaji ipo kwenye eneo la jinsi utakavyodhibiti changamoto au gharama ya lishe na chakula. Kwa nafikiri ni moja kati ya masomo muhimu sana kwa mtu anayetaka kufanya serious na anataka kuwekeza nguvu yake kwenye swala la lishe na chakula. Sasa kwa muda huu ambao tutakuwa nao, nataka nikupe tu baadhi ya points ambazo zitakusaidia kupata mwanga wa kitu gani ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na swala zima la lishe na chakula. Nitaweza kukupa story moja. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Mr. John. Mr. John alikuwa na kuku 300. Lakini kila siku alikuwa anafanikiwa kukusanya mayai, anauza, anaona pesa zinaingia. Lakini mwisho wa mwezi hakuna maendeleo. Kama ambavyo tunajua kuna heka heka nyingi unakuwa nazo kwenye mradi, lakini ukija kupiga mahesabu, kukaa chini, sasa mbona kama sioni vitu vinatokea. Lakini baada ya muda akaanza kulalamika, hii biashara haileti pesa, hii biashara mbona hainipatii maendeleo. Siku moja akapata insight, akamwita mtaalamu. Alipomwita mtaalamu Mr. John, mtaalamu hakutaka mambo mengi sana. Mtaalamu alipofika akaenda moja kwa moja kwenye kutaka kupata kujua utaratibu uliopo kwenye lishe na chakula. Alichokifanya baada ya kupitia katika eneo la lishe na chakula na kuchunguza mikakati kwenye eneo la lishe na chakula, akagundua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, akagundua chakula kingi kinamwagika chini kuliko kile chakula ambacho kinaliwa. Lakini jambo la pili, akagundua kwamba hakuna kipimo cha kuwapimia kuku chakula, maanake kuku walikuwa wanakadiriwa. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu zaidi, akagundua kwamba wanatumia chakula cha kununua asilimia zote 100. Jambo lingine, akagundua Mr. John amekuwa akichanganya pumba ili kupunguza gharama. Matokeo yake kuku wake akawa anachelewa kutaga. Walipokuja kupiga mahesabu baada ya kukokotoa, ikaonekana Mr. John kwa siku anatumia chakula sio chini ya shilingi 50,000. Lakini mapato ya mayai anapata shilingi 48,000. Ukipiga mahesabu hapo, faida ni karibia na sifuri. Nini kilitokea? Kilichokuja kutokea, mtaalam akamwambia kitu kimoja kilichomuumiza lakini kilimkomboa. Wewe sio mfugaji wa kuku, wewe ni mnunuzi wa chakula anayelisha kuku. Umesikia hiyo statement? Wewe sio mfugaji wa kuku, wewe ni mfugaji, ni mnunuzi wa chakula unayelisha kuku. Wengi wetu leo ni wanunuzi wa chakula wanaolisha kuku. Ndipo maisha ya Mr. John yalipobadilika. Kitu gani nataka nizungumzie na wewe au na kitu gani nataka jaribu kukuelezea kwenye hii story ya Mr. John ni kwamba kuna ukweli mchungu ambao watu wengi hawatamani kuusikia. Kwanza kabisa, Watu wengi wanashindwa kujua maana ya lishe. Kujua maana ya lishe sio kama nakurudisha shule, lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho utafanya unachotaka kama hujui maana ya lishe. Leo tunaangalia somo ambalo linasema lishe na chakula ikiwa sehemu ya adui, ikiwa sehemu ya what? I don't know. Sasa tunajifunza kuhusu lishe na chakula kama adui mojawapo tunayepaswa kumkabili. Kwanza kabisa, kabla hatujajua ni nani, wacha tuone baadhi ya mambo yanaweza kutuathiri kwa kiasi gani. Kama nilivyosema, mahesabu ya ulishaji, uhudumiaji wa mradi wa kuku, asilimia 65 mpaka 75 ya gharama za uendeshaji ni lishe na chakula. Ina maana kwa mfano, kama mpige hesabu mradi wako unagharimu milioni 1, kuwa na uhakika 750,000 hii yote itaishia kwenye lishe na chakula. Sasa tuliona kuhusu magonjwa na tukaona jinsi gani magonjwa yanaweza kuzuia mradi kukua, lakini kuku hawezi kuugua kila siku, ila kuku atakula kila siku. Ikiwa kuku atakula kila siku, maanake ni kwamba kama tusipokuwa na mahesabu ya jinsi ya kudhibiti lishe na chakula, manake uwezekano wa kupata hasara ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa kupata faida. Sasa kitu kingine ambacho ni cha muhimu, hebu tutofautishe kwanza lishe na chakula. Tunapozungumzia chakula manake nini? Chakula manake nini? Chakula ni chochote. Chakula ni chochote anachoweza kula ndege ambaye ndio kuku tunazungumzia, na akapata afya, akakua na akaishi. Lakini tunapozungumzia lishe, lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum au kuku maalum ili aweze kuzalisha. Lishe ni chakula maalum anachopewa kuku ili azalishe. Tofauti kati ya lishe na chakula ni neno maalum. Hapa ni neno maalum, hapa ni chochote, ni chakula chochote. Yes, neno chochote. Hizi ndio tofauti zao, na ndio maana leo ni rahisi mtu kuweza kuchakachua chakula. Sasa swala la kujiuliza, nini matokeo unayotaka kuyapata? Kwa sababu hatufugi kuku ili tuonekane tunafuga, tunafuga ili wabadilishe maisha yetu. Sasa ili wabadilishe maisha yetu, lazima tuwe tuna mahesabu katika kila kitu ambacho tunafanya. Okay, leo nimechukua mfuko wa special nikachanganya na debe mbili ya pumba. Lengo langu ni nini hasa? Sasa tofauti kati ya chakula maalum na chochote, tofauti kati ya lishe na chakula, manake ni neno chochote na maalum, hapo tu, wala mna tofauti nyingine. Sasa manake nini? Kama tunafuga kama mradi, lazima tuzingatie kila kitu ambacho kinafanyika kwenye lishe. Lakini kama tunafuga kuku ili mradi, hiyo sio mbaya. Sasa basi, kuku akipata lishe iliyo na ubora, mambo matatu yatatokea. Namba moja, atakuwa kwa wakati. Atakuwa kwa wakati. Namba mbili, atataga kwa wakati tena kwa muda mrefu. Atataga kwa wakati tena kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuku wengi ambao wanalishwa vizuri wanataga kati ya miezi 5 mpaka miezi 6. Wachache sana ambao wanataga na miezi 4 na nusu, lakini wengi miezi 5, miezi 6. Usipowalisha katika ubora unaotakiwa, watataga na miezi 9. Watachelewa kutaga na watawahi kukata kutaga. Kwa lazima uelewe hicho kitu. Lakini kitu kingine, Kuku wanaopata lishe vizuri watakuwa na afya. Maanake ni kwamba sio rahisi kukabiliwa na magonjwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi ambacho kinatakiwa ukielewe. Kitu kingine ambacho ni changamoto kubwa ambayo natamani uweze kuielewa ni kwamba, na tumekuwa tukijiuliza watu wengi, kwa nini bei ya chakula inapanda lakini mayai hayapandi? Kwa nini bei ya chakula inapanda lakini mayai hayapandi? Wangapi mmekuwa mkijiuliza hilo swali? Na naomba pia mshare na mimi kwenye message. Naomba ushare na mimi kwenye message, mfuko wa chakula kwa huko uliko ni kiasi gani? Mfuko wa chakula kwa huko uliko ni kiasi gani? Kama mfugaji, hili ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Lakini tu sio kujiuliza, lazima upate majibu yenye uhalisia. Kwa sababu majibu mengi ya hili swali yamekaa kimkakati zaidi ya hayana uhalisia kiukweli. Mimi nakumbuka wakati tumeanza project yetu ya kuku mwaka 2016 Arusha, tulikuwa na community of course ya wafugaji wa kuku. Nilijoin kwenye community, tunajua kila mahali unakuta una community ya wafugaji wa kuku na nini. Lakini sasa tukajoin, tukawa tunaendelea kushare, lakini sehemu iliyokuwa ngumu ilikuwa ni issue ya soko, kwamba kwa nini gharama za chakula zinapanda lakini soko linabaki pale pale. Hatukuweza kuja kupata ufumbuzi kama community. Hatujawahi kupata ufumbuzi kama community. Sasa swali hili naleta kwako leo. Wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu miaka yote wakati tunakuwa, nasubiri uniambie mfuko wa chakula kwenu ni kiasi gani? Wakati miaka tunakuwa, tunakuta tu tunasikia kwamba yeye inauzwa 350, 400 hadi 500. Lakini sasa gharama ya chakula imeongezeka zaidi ya mara mbili, kwa sababu nakumbuka mwaka 2015, 14 kilo ya chakula ilikuwa 600 mpaka 500. Leo chakula kinashuti mpaka 2000 kwa kilo moja. Yaani imeongezeka mara 4, lakini mayai bado bei ni ile ile 350, 400, 500 ukienda kununua kwa Mangi au kwa Mchaga. Sasa kwa nini gharama za chakula zinapanda lakini hakuna uongezekaji wa bidhaa? Okay, sawa. Sitaki mimi kuchelewa pia, sitakuwa na muda mrefu. Wacha, sijapata ushirikiano, mjaniambia. Lakini wacha nikuoneshe kitu kimoja hapa kinaweza kukusaidia. Okay. Iko hivi, siku zote inabidi uelewe kitu kimoja. Business, hususan biashara ya uzalishaji, ni biashara huru. Na wanaowini ni watu wa aina mbili. Wanaowini ni watu wenye nguvu ya pesa au wenye nguvu ya ufahamu. Naomba nirudie. Biashara ya uzalishaji siku zote wanaowini ni watu wenye nguvu. Aidha inaweza kuwa nguvu ya pesa au nguvu ya ufahamu. Hao ndio wanaoshinda. Wanashinda kwa sababu gani? Ukiwa na nguvu ya ufahamu, una uwezo wa kupunguza baadhi ya gharama ambazo watu wengine wanatumia pesa. Ukiwa na nguvu ya pesa, unaweza kutumia pesa yako kuweza kujifunza, kujenga uwezo wa kuboresha mradi wako. Sasa mara nyingi sana kwenye biashara kama hizi za uzalishaji, wanaoshinda ni aidha mwenye nguvu ya pesa au mwenye nguvu ya ufahamu. Wewe upo wapi katika hayo makundi mawili? Na kitu kingine ambacho nataka niweze kukusaidia ni kwamba ukweli usiochujwa, tunasema soko linaongozwa na mnunuzi, sio mfugaji. Tayari ikiwa kuna watu wachache wana nguvu ya pesa, sasa hii ni mindset ya marketing.
Nataka uielewe. Ikiwa tayari kuna watu wachache wana nguvu ya pesa, wale watu hawawezi control soko. Niweke hivi niweze kunielewa vizuri. Okay, kwenye biashara ya kuku mwenye nguvu sio mfugaji, mwenye nguvu ni mnunuzi, kwa sababu mnunuzi anapata njia mbadala nyingi Konradhi, mnunuzi anapata njia mbadala nyingi za kupata ile bidhaa, wakati huyu mfugaji hana nguvu kubwa ya kumwamulia mnunuzi. Manake nini? Gharama zako zinaongozwa na dunia, mafuta, hali ya hewa, uzalishaji na uwezo wako wa ufahamu. Lakini sokoni, anaye control soko sio wewe unayezalisha, ni yule ambaye ananunua. Sasa kama tayari leo tunategemea mafuta yakipanda bei yanaweza kuaffect, yanaweza kuathiri gharama za uzalishaji wako. Kuna mwenzako mwingine ambaye ana nguvu ya ufahamu, anaweza akajua alternatives, akajua njia mbadala za kupata chakula chenye ubora kwa gharama nafuu kwa kutumia ufahamu wake, labda kwa kupunguza, kwa kutengeneza mwenyewe, atakushinda hata kama kuna gharama za mafuta zimeongezeka. Hiyo ndio tofauti, na hiyo ndio jinsi ambavyo inatokea. Na kubwa zaidi, wanaoshikilia soko siku zote huwa hawategemei chakula cha kununua dukani. Hiyo nafikiri ndio point ambayo unaweza kuielewa kwa urahisi zaidi. Na mtu anayefuga kuku kuanzia 300 hawezi kumudu mradi kwa kutegemea kuendelea kununua. Okay, naweza kupa mfano hapa. Wacha tupige mahesabu kama chakula mfuko ni shilingi 60,000. Of course kuna kati ya shilingi 55,000 mpaka 80,000, inategemea na kampuni, lakini pia inategemea na aina ya chakula. Nimesema mniambie, hamjaniambia. Lakini wacha tuchukue mfano kwamba kilo 50 ni shilingi 60,000. Ni shilingi 60,000. Sasa tunapozungumzia kuku 300 kwa siku wanakula kilo 42. Kuku 300 kwa siku wanakula kilo 42. Manake nini? Manake ni kwamba wastani kwa gramu moja ni shilingi 1400. Kwa gramu moja ni kama shilingi 140. Tunasema wastani kwa gramu kwa siku wanakula kama gramu 140 kuku mmoja. Sasa wakitaga vizuri wanaweza kupatia tray, tunasema kwa kuku 100 wanaweza kupatia tray mbili. Ina maana kwa 300 mara tatu maana yake ni kama tray 6 kama watataga vizuri. Sasa manake nini kwa lugha nyepesi? Wakitaga tray 6 kwa kuku 300 kwa siku wamekula kilo 42. Kwa siku wamekula kilo 42. Sasa hizi kilo 42 ukipiga hesabu kwa average ya 1100 ya 60,000, manake ni wastani shilingi 1200 kwa kilo. Haya, sasa kama ni 1200 manake wanakuwa wamekula kama shilingi ngapi? Wamekuwa nakula kama shilingi 50,400 kwa siku. 50,400. Sasa 50,400 wamekuingizia tray 6. Wastani wa tray moja unaweza kauza kati ya shilingi 8,000 mpaka shilingi 9,000. Shilingi 8,000 mpaka shilingi 9,000. Ukichukua 8,000 mara 6 maana unazungumzia 48,000. Ukichukulia 9,000 mara 6 maana unazungumzia 54,000. Sasa angalia, umepata shilingi 54,000, wametumia shilingi 50,400. 0 0 hapo ni 6, hapo ni 3. Faida 3,600 kwa kuku 300. Hapo hatujazungumzia chanjo, hatujazungumzia madawa, hatujazungumzia gharama zingine za uendeshaji. Unagundua kabisa kwamba hiyo pesa haiwezi kumfanya mtu akavumilia na akaendelea kununua chakula cha dukani. Na hapo nimetumia mfano wa shilingi 60,000. Nafikiri kwenye kipindi kilichopita tuliuliza hilo swali, kuna mtu aliniambia sijui nitabora kitu kama hicho, mfuko wa chakula ni shilingi 75,000.
Na ukipiga 75 utakuja kugundua ni hasara kubwa sana. Sasa nini jambo la msingi ambalo nataka tuweze kuling'amua hapa? Kuna kitu nimewahi kukuambia kwamba moja kati ya biashara ambayo inaweza kumfanya mtu kuwa tajiri ni biashara ya uzalishaji. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba biashara ya uzalishaji una uwezo wa kupanga faida, lakini huwezi kupanga bei. Yai litabakia ni shilingi 500, litabakia ni shilingi 400, lakini ndani ya shilingi 400 wewe unapata faida kiasi gani? Ndani ya ile shilingi 400 wewe unapata faida kiasi gani? Sasa kwenye hii shilingi 400 kuna mtu ambaye kwenye hii shilingi 400 kuna mtu anapata faida shilingi 300, kuna mwingine shilingi 100, kuna mwingine shilingi 50, kuna mwingine shilingi 20. Kwa bei ile ile ambayo tunakwenda kuuza sokoni. Sasa hapo ndio tofauti tunapoanzia. Kwa nini kuna mtu anapata faida kubwa zaidi? Ule uwezo wa kujiongeza zaidi, kupunguza gharama za chakula, kudhibiti magonjwa, kutafuta elimu ndio unakusaidia. Ndio maana kuna kitu kinashangaza, mtu yuko tayari kutafuta pesa akajenge banda, hayuko tayari kutafuta pesa atafute program ya kusimamia mradi wake, atafute program au mafunzo ya kumsaidia aweze kusimamia mradi wake kiufasaha. Ndio nasema akili ya kimaskini, anajali kuwa bize bila kujua ubize wake unazalisha nini. Hiyo ndio tatizo. Lazima ujali uwezo wa kuzalisha, na ndio hapa tunapoanza kutofautiana kati ya akili ya kimaskini na akili ya watu wenye mafanikio. Sasa wewe usikae tena kwa watu wajinga ambao kila siku wanafikiri pesa ndio kila kitu ya kufanya mradi. Usifanye hivyo. Maanake ni kwamba watu ambao leo wanafanya vizuri kwenye mradi wa kuku hawafahamu bei ya chakula cha dukani. Ndio nimekupa mahesabu. Ukienda kufuga kuku kuanzia 300 ukategemea utakuwa unanunua sokoni kila siku, utafunga mradi. Utapambana siku za mwanzo, lakini baada ya muda utaacha hiyo biashara. Utaona kabisa ni biashara kichaa ambayo haiwezi kukufikisha wewe pale unapotaka. Kwa ufupi ni hivi, hii ndio siri matajiri kwenye kuku wanafanya. Wafugaji walio serious, namba moja, wanapanga faida sio bei. Wanapanga faida sio bei. Namba mbili, wanazalisha sehemu ya chakula chao. Wao ndio wazalishaji wa chakula. Namba tatu, wanadhibiti ubora wa chakula. Sasa ndio maana wanaendelea kushinda hata gharama zikiongezeka. Siku zote gharama zinapoongezeka za uzalishaji, za uendeshaji, anayeshinda ni yule mwenye nguvu ya pesa na nguvu ya ufahamu. Wanaolalamikaga ni watu ambao sauti zao huwa hazisikiki. Na ndio maana unakuta unaendelea kuumia, lakini maisha yanaendelea. Yaani wewe unalalamika, lakini watu wanaendelea na maisha yao. Ah, uchumi ni mgumu sijui nini. Watu wanaendelea na maisha yao. Kwa nini wanaendelea na maisha yao? Kila mmoja ana siri katika maisha alionayo. Sasa siri ya mafanikio imefichwa kwenye ufahamu. Na kumbuka siku zote, ufahamu ukishakuwa nao, aya, ndio maisha hivyo maisha. Yaani guarantee ya wewe kufanikiwa ni ufahamu. Pesa ni matokeo ya wewe umesababisha nini katika soko. Mazingira yako yale yale ambayo ulionayo, watakudharau, watakuona umepotea au umechoka. Ulikuwa unafanya sio biashara, umefilisika, umeajiliwa, biashara imeingia nani, kazi imeingia kitumbua kimeingia mchanga, umepunguzwa, umestaafu, huna future, gharama ziko hivi. Kama utaamua kupay attention kwenye ufahamu, ukawa tayari kuchukua hatua na ukamwamini Mungu, ukawa mwaminifu, ukaanza kuchukua hatua, mwaka mmoja unabadilisha maisha yako. Tatizo ni kwamba mafanikio ambayo tunatakiwa tuyapate kwa mwaka mmoja tunatumia miaka 10. Kwa nini unatumia miaka 10? Unatumia nguvu kubwa, akili ndogo. Hiyo ndio tatizo. Hapo hapo nyumbani ulipo unaweza ukaseti banda la kuchukua kuku 300, kuku 400, kuku 500. Hapo hapo nyumbani ulipo unaweza ukaseti bustani ambayo inaweza kukuchukulia miche 500 na kuendelea. Jana nimewapigia mahesabu mpaka nikashangaa. Aya, nilikuwa nafikiria kwa haraka haraka. Kuna kitu hapo naomba niwakumbushe nilichowafundisha jana. Sijui kama hata mlielewa nimewafundisha kitu kikubwa kiasi hicho. Naamini Mungu amewasaidia mlielewa.
Nilikuwa napiga mahesabu kwamba eneo ambalo tumelinunua muda sio mrefu, tulikuwa napiga hesabu kwamba ili eneo linawezaje kuturudishia pesa yetu kwa haraka. Tunafahamu ardhi inapanda na ardhi ni kitu cha thamani sana, lakini sisi tuna mindset ya kwamba ili eneo linaweza kuturudishia pesa yetu kwa haraka kiasi gani. Haya ndio mahesabu ambayo tumeyapiga na tunaenda kuyafanyia kazi. Eneo linaweza likaingia plot 35 ambazo zitazalisha mashina 4200. Mashina matano yanaweza kutuzalishia 1000 kwa wiki. Mashina matano yanaweza kutuzalishia shilingi 1000 kwa wiki. Ngoja nisikuchanganye. Mashina matano yanaweza kutuzalishia 1000 kwa wiki. Naomba hiyo hesabu nilifafanua sana jana. Leo naomba tu uielewe hivyo hivyo. Kama utapitia kipindi cha jana utaelewa nilifafanua kwa kina sana. Nikizungumzia mashina matano yanazalisha shilingi 1000, manake kila shina moja la spinach, Chinese au figiri linaweza kutuzalishia majani mawili mpaka matatu kwa wiki kwa mchumo mmoja. Kwa hapa nazungumzia majani 16, majani 10 mpaka 15. Hasa kwa mazingira tofauti tofauti, hii fungu ni shilingi 1000. Kama itakuwa chini shilingi 500 si okay, lakini kwa mazingira mengi ni shilingi 1000. Sasa angalia, ikiwa mashina matano kwa wiki yanaweza kunizalishia shilingi 1000. Sasa nataka nijue kuna 1000 ngapi kwenye mashina 4200. Hapa kuna 1000, hapa inaingia mara 8 ni 40, 20 inaingia mara 4 840. Kuna shilingi 500, kuna 1000 zangu ziko 840. Zidisha mara 1000. Ngoja kwanza hapa nisikuchanganye, kuna kitu hapa kijakaa sawa. Turudie tena swali hesabu yetu. Kama mashina matano yanaweza katuzalishia shilingi 1000. Mashina matano yanaweza katuzalishia shilingi 1000. Sasa kwenye 4200, haya ni mashina 4200. Sasa kwenye mashina 4200 kuna mafungu matano matano yako 840. 840. Sasa 840 zidisha mara 1000. Unapata pesa ngapi hapo? Manake ni kwamba una uwezo wa kurudisha pesa yako kwa kutumia tu bustani. Sasa tofauti ni nini? Ni kwamba unafanya kwa mahesabu, unafanya kwa mkakati. Kama unafanya kwa mahesabu, unafanya kwa mkakati, manake una uwezo wa kufanya vizuri. Sasa tuachane na hiyo hesabu. Pale nyumbani kwako una nafasi ya kuanzisha bustani, una nafasi ya kuanzisha mradi wa kuku. Swali linakuja, unafikiri kimkakati? Ukitoa muda wa mwaka mmoja ukasema nataka nianze kufanya vitu bila kubahatisha, nitatafuta mafunzo, nitavumilia, nitachukua hatua, nitafanya kwa mwendelezo, una nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha yako. Umefilisika, ulikuwa na biashara kubwa, mamilioni imepotea, umeachiwa akili na una kaeneo pale kwa kuanzia. Akili hiyo hiyo ukiamua kuitumia vizuri, ulikuwa unafanya biashara imeingia mchanga. Sasa hivi tunafahamu dunia inabadilika kabisa, na nimeshasikia spishi kadhaa kadhaa hapo kuhusiana na kupanda kwa mafuta na nini, wanasema kwamba gharama zazidi kuendelea kuwa kubwa zaidi, na kuna ushauri umetolewa kwamba watu waanze kufikiri kufanyia kazi nyumbani. Sasa kufikiri kufanyia kazi nyumbani, unaweza ukateka advantage ya eneo ulilonalo nyumbani. Sasa hivi dunia inawaza namna gani ya kupunguza complications za kusafiri huku na huku. Wewe unawaza nini? Okay, mimi nimesema nikusalimie na naamini kabisa sio sawa na kukabure. Kwa haraka haraka tuangalie kitu kimoja hapa, makosa 9 ambayo yanaweza kuwa yanapelekea watu wengi kupoteza faida kimya kimya kwenye lishe na chakula. Namba 1, kuchanganya chakula bila uelewa. Wanabahatisha formula. Hakikisha kama unataka kupunguza gharama za chakula una formula ya uhakika. Namba 2, kupunguza gharama kwa kuharibu lishe. Hapo naita kuchakachua. Kuchakachua maana yake nini? Kuchakachua maana yake ni ile unasikia mtu anakuambia ukipata mfuko special changanya debe mbili ya pumba. Namba 3, kuto kupima chakula. Kuku wanakula kwa vipimo vya uzito. Kuku hawali kwa vipimo vya ujazo.
Lazima uwe na mzani, uwe na kipimo cha kupimia chakula. Namba 4, kuto kujua tofauti ya lishe na chakula. Nimeshaelezea pale kwamba wengi wanalisha kuku lishe chakula, pumba, vipolo, mapilau pilau hivyo, na mwisho wa siku anakuta amekaa na kuku muda mrefu, kuku hawezi kuzalisha. Sababu nyingine namba 5, kuto kuzingatia hatua za ukuaji. Kuku wanakula kulingana na umri wao, ndio maana kuna starter, kuna growers, kuna layers. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia ili uweze kupata matokeo. Namba 6, kuto kuwapa kuku maji ya kutosha na safi. Kuto kuwapa kuku maji ya kutosha na safi. Kuku anatakiwa kunywa maji muda wote. Hili linaonekana dogo lakini ni kubwa. Hili ni jambo ni kubwa. Kuku anaweza kukaa bila chakula kwa muda mrefu, lakini wakikaa bila maji uzalishaji unashuka. Namba 7, upotevu wa chakula. Chakula kinapotea kwenye vyombo vyao, lazima uone jinsi ya kudhibiti vyombo vyao. Namba 8, kuto kuongeza vyakula vya ziada. Kwa mfano, mahusiano kati ya bustani na kuku ni kwenye mboga mboga. Zile mboga zinasaidia kuku kuweza kuwa na vitamini, kuweza kuwa na kinga imara, lakini pia kupata bidhaa yenye ubora. Sasa kama unawalisha kuku wako bila kuongeza virutubisho vya ziada, kuna nafasi kubwa sana ya kufeli katika mradi. Namba 9, kuto kuwapa kwa mwendelezo mzuri. Kuto kuwapa chakula, lishe kwa ujumla, kuto kuwa na mwendelezo mzuri katika ulishaji. Leo umelisha saa 3, kesho saa 4, kuku anapata stress na uzalishaji unashuka, na mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu. Sasa ni vipi ambapo bustani inaweza kuwa suluhisho la adui wa lishe na chakula? Namba 1, bustani inapunguza gharama za chakula. Kivipi? Majani ya mchicha ya sukuma wiki unawapatia kuku kama virutubisho, lakini mabaki ya mboga mboga yanakuwa kama chakula cha ziada. Mbolea ambayo inapatikana kwenye kuku unairudisha kwenye bustani. Huwa mzunguko unapunguza gharama za chakula. Namba 2, bustani inaongeza ubora wa lishe. Kumbuka kwa mfano leo mayai mtaani yanauzwa shilingi 8,000, shilingi 9,000 kwenye maduka, shilingi 8,000, shilingi 9,000. Haya ni mayai ya chakula. Ukiwapatia tu kuku wako majani ambayo yanatoka kwenye bustani, yai lina shuti kutoka 8,000 mpaka 12,000 hadi 15,000 tray. Tofauti imeongezwa na majani ambayo sio gharama. Haya majani yametoka kwenye mbolea ambayo imetoka kwenye kuku. Yaani kuku wenyewe kupitia bustani wamekuongezea bei ya shilingi 400 mpaka shilingi 700 kama ongezeko. Hapo sasa unaanza kuona kwamba kwa nini bustani na kuku zina mahusiano makubwa sana katika mradi wa kuku. Namba 3, bustani inasaidia chanzo cha protini. Bustani inasaidia chanzo cha protini. Mabaki ya jikoni yanaweza kutengeneza funza, funza ukawalisha kuku, samadi ya kuku kaita bustanini, lakini pia bustani ikawa chakula, chanzo cha chakula na protini. Namba 4, bustani inapunguza upotevu. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma wakati hatuna mradi wa kuku, ilikuwa unaonea huruma, unang'oa baadhi ya mboga zimeharibika, haziwezi kufaa kula, unazitupa. Sasa badala ya kutupa unawapatia kuku. Sasa kama hakuna huo muunganiko wa kuku na bustani, unajikuta kuna kitu ambacho kinapotea. Wakati tunatakiwa tuhakikisha kwamba mahusiano ya bustani na kuku yanaendelea kuwepo ili kuto kupoteza chochote. Na mwisho kabisa, namba 5, bustani inakupa uhuru wa biashara ya mradi. Hapo ndio unapoweza kujitofautisha kati ya wewe na wafugaji wengine. Wakati wengine wanasubiri bei ya chakula ipande, ipungue, wewe unaboresha thamani ya bidhaa zako. Vile vile ambavyo watu wengine wanateseka kwamba sasa mbona mayai shilingi 8,000 9,000 na hailipi na chakula kimepanda bei. Wewe kwa sababu una bustani unaboresha, unaongeza thamani ya mayai. Hiyo ndio tofauti kati ya wewe na wafugaji wengine. Ninaamini umeenjoy kwa huu muda wa dakika kadhaa ambazo nimekuwa na wewe. Naomba nikupe swali moja hapo, niandikie kwenye WhatsApp. Niandikie kwenye WhatsApp swali zoezi hili hapa. Niandikie kwenye WhatsApp zoezi hili. Ni changamoto gani unakutana nayo kwenye lishe na chakula kwa kuku wako? Ni changamoto gani Unakutana nayo kwenye lishe na chakula kwa kuku wako? Labda inawezekana ni ubora wa chakula. Ngoja nikupe majibu mbadala hapa ili usipate shida, kwa sababu ni changamoto tatu zipo: ubora, upotevu au gharama. Nitumie kwenye WhatsApp 0761 825 808. Nitumie, naweza kukushauri jambo la kitu gani ambacho unaweza ukafanya kulingana na changamoto ulio nayo. Naamini umeenjoy. Hongera sana kwa kuwa kwenye kipindi hiki, na utapata hatua zaidi ikiwa utaenda kufanyia kazi ya maelekezo ambayo nimekupatia. Nakukumbusha tu ni kwamba tuna special offer ya program zetu. Kama wewe ni mwanafunzi wetu ambao umekuwa ukitufuatilia, unatamani kuweza kupiga hatua zaidi, tuna program ya support ya mwaka mzima. Andika neno program, tutakupatia utaratibu kwenye nambari ya 0761 825 808. Pitia hiyo program, lakini kama utakuwa interested, tuna program ya awali ambayo inakupa support ya mwezi mzima na kupata mafunzo ya awali pamoja na ushauri. Gharama yake ni 133,000. Tulitoa ofa kwa kipindi hiki cha hii program, unalipia shilingi 50,000. Sasa cha kufanya, hakikisha una request kwenye nambari hii kama unataka kuanza na hii program ya awali au unataka kupata utaratibu wa program zetu kwa ujumla, tuma ujumbe wenye neno program kwenye nambari ya WhatsApp ambayo nimekuandikia hapo kwenye skrini au 0761 825 808. Mimi nikutakia heri, mwalike na mtu mwingine aendelee kutufuatia Instagram, lakini pia kupitia channel yetu ya YouTube Profitable Farm TZ. Nikutakie heri, naamini wewe ni tajiri ujae katika mradi wa kuku. Enjoy.